Inanibamba na inakubamba, ndio maana unaicheki. But tell you what, kama kawa unajua ini ya wale wanyanya, wale wa tomato, wale wa denge, wale wa hatar. Yes aya, na unajua kama kawa tunaambiaga nini? Inject. Yes aya, mimi naitwa Njambi aka Fire Mama Njambi Kidem Kiongwaro, and today
Hujambo na karibu, msimulizi wako ni Ventras Mogela. Tumekuandalia makala maalum kuhusu maisha ya Njambi Koikai almaarufu Fire Mama. Njambi Koikai almaarufu Fire Mama alizaliwa Januari 24 mwaka 1987 eneo bunge la Dagoretti, mtaa wa mabanda wa Kawangware na kulia Riruta, Kawangware 46. Asimulia kwamba Dagoretti ilikuwa maskani ya wafanyikazi wa wakoloni waliofanya kazi maeneo ya Lavington. Alipewa malezi na mamake mzazi pamoja na nyanyake.
Dago vile originally, Dago vile ilikuwa imepangagwa hata siku za mkoloni, ilikuwa ni area ya kusettle wafanyikazi wao wale walikuwa galavi.
Oh, Lavi.
So akina shosho zetu ndio walikuwa ma domestic workers huko.
Ehe.
So and then ancestors wetu pia walisettle huko.
Ah. What is ah okay.
So akina shosho zetu wakifanyanga job huko time ya ku saa ile walikuwa na demarcate land.
Yeah. Bas.
Sasa hao ndio sasa walikuja kusettle sasa huku kama servants wao walami.
Ah, wow. So hizi ni wengine umeget.
Hivyo. Yeah. So Dago sika Eastlando. Unacheki Eastlando kuna kuwaga na mko hata na ma social hall, mnakuwaga, yeah, kulikuwaga
Eh. Eh, true, true, true. Actually mazee Eastlando ilikuwa gani?
ilikuwaga proper.
Sasa wale ma-African walikuwa wanajiweza, Eastlando ndio ilikuwa mtaa yao.
Yeah, yeah. Yeah.
Eh.
Sasa huku sasa ni kulikuwa kwa wale hawajiwezi, ma servants ndio walikuwa wanaishi huku.
Mazee, huku ni kwa mafaita.
Huku ni kwa ma freedom fighter. Alright.
Masomo. Njambi alianza masomo yake ya msingi shule ya St. Anne's Preparatory. Alisomea shule zaidi ya tano za upili. Alikiri kwamba kisa na chanzo cha yeye kusoma zaidi ya shule tano ilikuwa alikuwa mtukutu kupita kiasi wakati wa kubalehe, yani adolescence.
Nilifight, madhangu alikuwa anaitagwa chuo every day. Mimi watu wakinileta juu. Mimi ni wa ghetto. Na wapasha.
Walai.
Madhangu alikuwa anaitagwa chuo every day mpaka anaambia sasa your daughter man.
Mazee.
Yeah, but mimi nasema watoi pia wananiingilia sana.
Yeah.
Mimi kwani sasa kutoka ghetto sasa ni makosa.
Maze.
You know, hatuna TV, hatukuwa na mbulu.
Walai.
Chuo kikuu. Mamake Njambi alikuwa na azma mwanawe apate elimu ya kiwango cha haiba. Alijiunga na chuo kikuu cha Daystar na kusomea wanahabari wa kielektroniki, yani electronic media. Masomo ya nyanjani attachment. Njambi alipata fursa ya kipekee katika shirika la serikali la KBC na kufanya masomo ya nyanjani hapo kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 masomo ya nyanjani yalikamilika. Aliingiwa na wasiwasi ama kiwewe ataenda wapi,
At the end of it all, nikaland internship KBC. Yeah, so anyway, venye niland internship, nikafanya internship 3 months. After 3 months, kawaida wase waga wanachujwa. Yeah, but kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu sikuchujwa. 'Cause nilikuwa na imagine sana nikichujwa aki mimi naenda na hakuna msee najua hizi ma private media zingine hakuna msee ananimezea na mimi si wamezei, unaona? So hata ile kupata internship pale KBC ilikuwa tu ni jaja, unaona? So nikachapa internship after 3 months. Nikaenda mazee nikabeg nikamwambia Zo mazee nipatieni job.
kwa kuwa hakuwa na connection na wakuu wa vyombo vya habari vya kibinafsi. Aliomba wakuu wa idhaa wamuongezee muda na ombi lake likakubalika. Safari ya kupata kazi. Baada ya kupewa fursa kuendelea kupata tajriba KBC, alifanya bidii za mchwa zaidi ya miaka 2 na kujua uandishi wa habari, kusoma habari kwa runinga na technical studio operation. Wanasema apangalo Mungu hakuna anayeweza kupangua. Siku ya siku ya Njambi aliomba fursa ya kufanya mahojiano na msanii wa muziki ya reggae Turbulence, na ombi lake likakubaliwa kuwa kwenye kipindi hicho na mtangazaji Billy Odidi kwenye idhaa ya Metro FM. Wakati kipindi kiliwadia, Njambi alimkaribisha msanii Turbulence kwa vifijo na nderemo pamoja na nduru kwa sauti ya mawimbi ya juu. Mkuu wa idhaa alikimbia studioni na kuuliza, nani huyo amepiga nduru kwa sauti ya juu? Njambi alidhani atafukuzwa, lakini ulikuwa mwanzo mpya. Alipongeza kwa kuwa mhalisia Hapo ndipo alipewa kandarasi ya ajira.
Kulikuwa na show. So nilikuwa nafanyaga job na Bilo Didi, who was my boss and the breakfast presenter at Metro. And nikamuuliza kama naweza come kuinterview that artist with him. Kujituma tu, akaniambia sawa. Kakam. So KBC kitambo studios ilikuwaga una face hivi nyi wote. So hata msee akiingia na nyuma hivi huwezi mcheki. So huyu msanii akakama akaingia nyuma, mimi nimekaa hivi nimeface mixer, na yeye bila ameface mixer, but bila alicheki msanii ameingia. So akaeka faders juu tunabonga, mimi kucheki nyuma nikacheki msanii. Na nikapiga nduru on air. Hey, nikapiga nduru serious because I was shocked, I was nervous, I was excited, I was like, yo, you know. I mean, I was very starstruck as well. Then mdosi akakuja mbio. So head of radio akakuja mbio akasema, nani huyo amepiga nduru? Nani alikuwa anapiga nduru? Nani alikuwa anaongea? Nani huyo? Hey, nikajua mimi niko kwa noma. Nikajua sasa leo ndio ile siku nachujwa. Akasema ni mimi. Akasema, I like you. I love your crazy self. I love how you express yourself, and yeah, we're going to hire you.
That's how you got the job.
That's how I got the job after 2 years of toiling and struggling. Yeah.
Kuanzia hapo umaarufu wa Fyah Mummah uliongezeka kwa kasi. Alikuwa mpenzi wa reggae. Alipokuwa hewani alikuwa mchangamfu na kuwapa wasikilizaji raha kupita kifani. Azma na ndoto ilikuwa kuwa mtangazaji wa habari, lakini alikuwa mpenzi sana wa miziki ya reggae. Alifanya kazi shirika la KBC kwa muda wa miaka 8 hadi wakati walipotangaza kufungwa kwa kituo cha Metro FM. Njambi ametangaza kwa vituo vingine kama vile QFM, Trace FM na runinga ya NTV. Fyah Mummah amefanya mahojiano na magwiji wa reggae kama vile Black Uhuru, Morgan Heritage, Turbulence, Damian Marley, Etana, Richie Spice. Vilevile ameongoza hafla za reggae zilizojaa mashabiki hadi pomoni.
Njambi aliwania kiti cha eneo bunge la Dagoretti mwaka 2022 lakini hakufua dafu. Aliwania kama mgombea huru, hakuwa na chama chochote. Aliibuka wa tatu katika uchaguzi huo.
Ugonjwa. Akiwa na umri wa miaka 13, Njambi alianza kuwa na maumivu kwa uchungu. Wazazi wake walidhani maumivu ya kawaida ya hedhi ya watoto wa kike. Alikuwa na kipindi kigumu kwa watu hawakuelewa ugonjwa wake. Walimu wa chuo kikuu yaani wahadhiri walipuuzilia mbali maumivu yake. Alisimulia kipindi kimoja alizidiwa na ugonjwa wake na kushindwa kuenda kazini na akafutwa kazi hapo kwa hapo na bosi maskini ya
Kwa chuo nilikuwa job bado because nilirudi chuo USIU, around that time nilikuwa KBC. Nilikuwa naendaga shule, natoka job, naenda chuo, natoka chuo, narudi job. Na kuna time nilikuwa nahataga madaro na unacheki naambia lecturer, mazee njoo niko msick, ni excuse, anakwambia zi, kwani wewe peke yako ni wako na periods, kuna madem mengine kwa hii class mbona hawagonjeka? Naambia mazee juu yangu ni serious. So ilikuwa ni noma sana. First of all, it was unfortunate that I never got anyone who believed me, from the bosses to my colleagues to the lecturers, until it got very, very, you know, it got to a point where it was so, I hate to say this, but it was almost tragic, is when people now started believing. They're like, oh, so this is what she's been going through, ever since high school. And now people started understanding. Njambi akiombaga ma off, kumbe alikuwaga msick. Na saa zingine hata nakaziwa na nakuja. Kuna job moja nililose, hiyo iliniuma sana. Nilikuwa job ya reggae, nilikuwa na do show fulani ya reggae ya TV. So kawaida mi job zangu zote, hata nikienda interview nilikuwa naambiaga wadosi before hana waambia niaje, mimi nakuwaga msick. So mtani excuse because sometimes hata naweza chukua 2 weeks off, but nitatry yangu yote. Nitatry, I'll push myself. So udem alikuwa anajua mimi nakuwaga msick, show ilikuwaga recorded, but on this one day singeweza make it. Na nikamshow nikamwambia mazi Julio nimelemewa siwezi yani. Na mimi wale watu wananijua Eve, wale watu wote nishafanya job na wanajua mimi work ethic yangu 100. Like mimi ni dem kujituma mzee. Mimi hata ukiniambia job ni saa 9, tunaanza saa 7, tuna push.
Hata iishe na nafeel bado hatujamaliza, hatujafanya mboka poa, tunaichapa. Just this one day siku make it, na nilikuwa na interview msanii fulani. Udem nikamshow mimi ni msick nini na nini, akakata kunisikia, akaniambia nime abscond duty. Akapeleka hiyo story HR, akasema hata niliongea mbaya na akasema sikutaka kuja job. Nilikata kuja job. Leo nilikuwa episode yangu ya first kuhata, sijai hata show, sijai hata episode. Ikakuwa ni hivyo na hivyo ndio nilichujwa. So nikachujwa job. Nikaambia dem mazee, yani mimi nakuwaga msick kiroho safi yani, na ni dem ananijua na ni dem tulikuwa tunachop na yeye.
Alipopigwa kalamu, Njambi alipata wakati mwafaka na kufanya vipimo vya afya na akapatikana ugonjwa wa thoracic endometriosis. Alifanyiwa upasuaji mara 21 hospitalini Marekani of Center of Endometriosis. Arudi Kenya na kuendelea shughuli zake na alikiri kwamba amepona ugonjwa huo. Hivi majuzi Njambi alilazwa hospitalini ya Nairobi Hospital na kuomba msaada wa damu. DJ wa Ghetto Radio DJ Trouble alimpigia simu kumjulia hali na akampa tumaini atapona na kurejelea kazi zake za kawaida.
Ko hosi kiasi.
Nilikama across social media handle yako ukaambia watu wakuokolee story ya wakudonatie damu kiasi. Noma ni nini? Fire mama.
Nilikuwa tu na low hemoglobin issue. But itakuwa poa.
Utakuwa fiti. So Mkenya wote mwenye anataka kam kukusaidia anaweza kuwai wapi?
Anaweza come to Nairobi Hospital. Na nikakudonate NJAMBI KOIKAI.
Yeah, blood group gani ndio iweze kuwa eligible donor?
O positive iko sawa. O positive iko sawa, lakini pia blood group yote is welcome.
Yeah. Oh, haina mambo basi. Hopa mtajaribu kuspread the message na sisi tunakuombea ukuwe fiti.
Asante Trouble.
Haina mambo, kila kitu itakuwa poa.
Vilevile alichapisha ujumbe maalum kwa ajili ya Rais Ruto alipokuwa akifanya ziara taifa la Marekani. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya alishirikiana na yeye na kumpea majukumu ya kuhamasisha wanawake kuhusu ugonjwa wa endometriosis. Njambi ameugua kwa kipindi cha miaka 20. Aliaga tarehe 3 Juni mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 38.